Na mtazamaji wa Njombe TV, niko kwenye ziara ya kamati ya siasa ya mkoa wa Njombe ambayo inakagua miradi mbalimbali ya ujenzi. Na hapa tulipo sasa hivi ni katika mradi wa shule ya msingi ya Ruhuji Darajani iliyoko kijiji cha Mbugani, kata Mavanga, wilayani Ludewa. Hapa tulipo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta zaidi ya shilingi milioni 347 na laki tano kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya. Ikumbuka kwamba katika eneo hili hakukuwa na shule ya msingi na iliwalazimu wanafunzi kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 8 kufuata elimu katika shule ya msingi iliyoko kijiji cha Mbugani. Wazazi kutoka eneo hili la Ruhuhu Darajani wanasema kwamba uwepo wa shule hii utasaidia si tu kuongeza ufaulu, lakini pia ulinzi wa watoto wao na vile vile kurahisisha wanafunzi kuweza kupata elimu kirahisi. Kamati ya siasa imetembelea katika eneo hili ikiongozwa na mneki wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe ndugu Daniel Okoka ambaye ameweza kutoa maelekezo machache tu kutokana na vile ambavyo ameviona, na utamsikia hapa mwenyewe akizungumzia. Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni chaneli yako pendwa Njombe TV Online.
Tunaomba izingatiwe kama ambavyo maelekezo yanasema. Tunajichanganya, milango mnafungulia ndani, mnafanya nini? Majengo ya serikali mlango unafungukia nje. Sawa jamani? Sawa sawa. Hiyo haina ubishi, maana ndio utaratibu. Ili kuondoa inapotokea ajali tusiumize watoto wetu. Sawa? Lakini kingine ni kazi, tuimalize katika mazingira bora. Thamani iliyoletwa hapa ya pesa ilingane na tunachokiona. Sawa jamani? Sawa. Ni kweli tunajenga majengo haya kwa haraka, tunataka yaishe haraka, lakini yaishe kwenye ubora unaotakiwa. Sawa jamani? Na nyinyi wananchi, hii ni mali yenu. Wala msije mkafikiri ni fedha za mtu mwingine. Kwa kama nyinyi mkiona jambo linaharibika afu mnakaa kimya, sio sawa. Limeharibika jambo kwa utaratibu, ioneni kamati, iambieni kwamba sisi hapa kwa jicho letu tunaona hapajakaa sawa hapa. Sawa? Sawa. Ndio kazi yetu. Kwa sisi tunasema tulivyoona, kwa maana marumaru tunaziona hizo changamoto, lakini pia hatua za ujenzi nazo pia zimekuwa na tatizo, kwa sababu huwezi kama kule juu hujamaliza unaanza kubandika marumaru. Maana huyu bwana atakiwa apige mikanda kule. Haya, anapiga mikanda, anatumia nyundo imedondoka, imevunja marumaru na tumeshaitandika. Sinakuwa hasara. Kwa hiyo itakiwa amalize kazi zote za juu ndipo ashuke chini. Sawa? Sasa hayo ni mambo ambayo wasimamizi mnatakiwa muwe mnayafuatilia.
Maelekezo ya MNEC, huyo asiendelee kufanya kazi ya kubandika marumaru hapa. Hatutegemei waziri mkuu aje atuambie sisi ndio tujue kwamba tumebandika vibaya. Sisi wenyewe tunajua kwamba amebandika vibaya, na nyinyi si mnaona? Wananchi si mnaona? Ndio. Si mnaona amebandika vibaya? Ndio. Aondolewe, si ndio? Hayo ndio maelekezo. Achana kuelekeza. Hayo maelekezo ya MNEC kwamba aondolewe, awekwe fundi mwingine mzuri.
Kitu gani hasa mmebaini na mmetoa maelekezo gani?
Kwanza tuko kwenye mradi unaotekelezwa kwenye kata ya Mavanga, kijiji cha Mbugani, kitongoji cha Ruhuhu. Mradi huu una thamani ya zaidi ya milioni 345 na 47 na laki tano, na nguvu za wananchi pia zipo. Tumebaini mradi unaendelea vizuri. Mafundi wako site na kazi inaendelea vizuri, na wananchi wana hamasa kubwa, wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tumetoa maelekezo kama kamati ya siasa mkoa, kuna baadhi ya changamoto ambazo tumezikuta kwenye mradi unaoendelea, ikiwepo ni pamoja na fundi wa jengo moja anayefanya kazi ya kubandika marumaru kwamba aondolewe kwenye huu mradi ili tupate mafundi wengine wazuri watakaofanya kazi nzuri, kutokana na kazi walioifanya haijatupendezesha kama kamati, na tumewashauri wamuondoe na wahakikishe wanapata fundi mwenye uwezo wa kufanya kazi ile vizuri. Lakini majengo mengine yaliyobaki yote yafanyiwe kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekusudia ifanyike. Asante.
Kujengeka kwa shule hii kutapunguza changamoto kwa watoto kwa sababu walikuwa wanatoka mbali sana kutoka getini hadi shule ya msingi Ushindi. Pia kifuko walikuwa wanapata tabu sana kwa sababu maji yalikuwa yanajaa, wanashindwa kufika shuleni. Wanafunzi wengi walikuwa wameacha shule kwa sababu ya umbali wa shule ilikuwa ni mbali.
Na nyinyi mmeshiriki vipi kwenye ujenzi wa shule kama wananchi?
Wananchi tumeshiriki, tumechangisha.
Hela kutoa mawe halafu na kufanya maendeleo, kusogeza mchanga, kujaza vifusi kwenye nani, tumejaza wananchi.
Ilikuwa ni hatari kiasi gani kwa watoto kutembea umbali mrefu, na ni umbali gani walikuwa wanatembea?
Haya, waheshimiwa wajumbe, kwa ujumla kazi ya marumaru hapa na changamoto
Palikuwa na kilomita sijui ngapi hizo nimesahau kidogo, ila ni parefu sana. Ina maana kwa kutoka getini mpaka shuleni ni masaa 2 wanafunzi walikuwa wanatembea.
sawa. Kwa tunaomba isimamiwe kwenye ubora
Na ufaulu je, ulikuwaje?
Ufaulu wao, wanafunzi wengi walipokuwa wanaendelea na masomo, wengine walikuwa wanatoroka. Kwa hiyo walikuwa wanatoka, ambao wanavumilia mpaka kufika darasa la 7 ni wanafunzi wachache.
unaozungumzia marumaru, sio ni watu
Kwa sababu wengi walikuwa wanaacha njiani, wanakuta umbali wanatoroka.
mtu ambaye anajua hii hapa haijakaa,
Mimba.
naamini hata nyinyi nikiwauliza kwenye hii hapa
Mimba hapana, hawajawahi pata mimba.
Kwa unaiambia nini serikali kwa kazi nzuri ambayo imefanya?
mtanijibu, na wamama kwamba marumaru hapa.
Tunamshukuru Rais Samia kwa msaada huu, maana watoto wetu tunajua watasoma, wataendelea vizuri.
Kwa hiyo tunaomba injinia ujenzi usimamie vizuri,
Unaitwa nani?
Kalista Beatrice Chaula.
kae.